Hata nyinyi mmezaliwa, akili mnayo, sio kwamba hamna, hata nguvu mnazo. Kwa sakramenti hii tunamuomba Mungu awape msukumo wake ili akili yenu muitumie vizuri. Wapo watu wana akili zao wanazitumia vibaya, wanazitumia vibaya, wanazitumia kuwadanganya watu. Wanatumia akili. Usifikiri rahisi sana kumdanganya mwenye akili. Lazima uwe na akili ya ziada ili umdanganye akubali mambo ya kipumbavu. Akishakubali unasema sasa nimemweza. Lakini pale yule aliyedanganya ametumia akili yake, na anaitumia ile akili kudanganya wengine. Anaitumia akili aliyojaliwa na Mungu kufanya utapeli. Anaitumia akili aliyojaliwa na Mungu kudhulumu. Anatumia nguvu alizopewa na Mungu kuwaumiza wengine. Watu tunapewa, Mungu amegawa vipaji hivi vyote kwa watu. Kinachotakiwa vibarikiwe na Mungu, vizae matunda aliyokusudia Mungu, na hapo ndipo tunapokuwa tofauti. Tumepewa uwezo sawa wa akili, mwingine anatumia vibaya, mwingine anatumia vizuri. Mmoja anabarikiwa, mwingine anaingia kwenye njia ya laana. Tumepewa nguvu vile vile, mwingine anazitumia vizuri, mwingine anatumia vibaya. Kuna masuala ya ibada. Hata kwenye ibada unaweza ukatumia vibaya pia. Unatumia ibada, matendo ya ibada kujinufaisha. Unaweza ukatumia matendo ya ibada kuwatakia wengine mabaya kwa njia hii ya ibada. Unasali hapa, na adui yangu Mungu naomba umshughulikie. Kweli unasali. Unasali lakini unamuombea mabaya mwenzako. Sasa hii ni matumizi mabaya ya karama zile. La msingi moja kubwa ambalo limesemwa, tupende kudumisha umoja kati yetu kama Watanzania. Tusibaguane kwa misingi ya dini au kabila au uwezo mwingine wote ambao Mungu ametupa bure. Tuendelee kujitambua katika utaifa kama Tanzania. Ni Tanzania ndio inayotufanya tufanane. Hakuna mahali pengine tutajisikia huru isipokuwa Tanzania tu. Hata kama tuna urafiki na Zambia na Malawi, lakini ukiingia pale wakijua ni Mtanzania watakupa kitambulisho cha kwamba ni mgeni, sio ambapo sio wageni. Lakini wapo watu wao wanapoteza uraia, walikuwa raia afu wanapoteza. Sasa chochote ambacho kinaweza kutufanya tupoteze haki ya kuwa Tanzania, tushikamane, tuwe na sauti moja kutetea Utanzania wetu. Haya tofauti zetu za tunasali wapi na nini, hizo zipo tu, ni sehemu ya utamaduni. Ni sehemu ya utamaduni, na utamaduni na tofauti tofauti. Lakini tuendelee kuwa na umoja kama hivi, tunaweza kukutana tukakaribishana dini mbalimbali na madhehebu mbalimbali tukasali pamoja. Hii ni tunu ya pekee, mahali pengine hali hiyo huwezi kuiona. Kwa hiyo nawashauri tuendelee kuulinda umoja wetu, hata kwa sababu ya timu za mpira, lakini mwisho wote tucheke pamoja kama Watanzania. Hilo ndio nimeliona kutoka kwenye mkusanyiko huu na ningependa